Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Kibiriti kimoja huwa kinakuwa na njiti nyingi. Njiti Kiswahili kingine watu wanasema mishale, njiti. Kiberiti kimoja kina njiti nyingi, lakini unapochukua njiti moja, yani mshale mmoja wa kibiriti ukawasha, huo mshale mmoja moto wake ukiweka kwenye pori, unaweza kuunguza pori kubwa na miti mikubwa sana ikateketea. Lakini ukipiga hesabu kwamba kibiriti kimoja ambacho kina njiti za kutosha kilitengenezwa labda na nusu ya tawi ya mti mmoja, ndio unaweza kuzalisha kibiriti kimoja. Alafu hicho kibiriti kimoja ukichukua pia theluji, ina maana njiti moja inachoma pori zima. Kwa hiyo tugundue ya kwamba na tutambue ya kwamba mshale mmoja tu unatosha kuangamiza maelfu ya miti ndani ya pori. Kwa hiyo kamshale kamoja tu kanatosha, ambako hako kamshale kamoja nadhani hakapo hata theluji ya tawi moja ya mti. Kwa hiyo hili ni jambo la kujifunza sana, kwamba neno lako moja lina uwezo mkubwa wa kuangamiza au kuharibu au kuteketeza hisia, mawazo au kubomoa mahusiano, familia, makundi, kanisa. Neno lako moja lina nguvu hiyo ya kubomoa vitu vingi sana. Usidharau neno lolote linalotoka katika kinywa chako, kwa sababu lina nguvu kubwa sana. Ndio maana nikuombe tu siku ya leo kwamba kabla haujatoa neno lolote kwenye kinywa chako, jaribu kulichunguza neno hilo, angalia madhara yake. Neno hilo litazaa nini au litaleta nini utakapolitoa. Neno lako lina nguvu kubwa na limepewa nguvu kubwa ya kujenga au kubomoa. Popote unapoongea, fikiria mara kadhaa kabla ya kuongea neno lolote. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Mimi ni Mackems Swedi na hii ni DC Connect, The Mind Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.